Bro.
Sasa unataka kuamka bro.
Hey, bro. Kwani huyu jamaa amefikaje?
Usitoroke. Huyu ndo daktari mkuu bro.
Eh.
Eh, tulia tu hapa chini, mambo itakuwa fresh.
Hey, hey. Mm.
Hujazoea hii maneno.
Eh, jo. Hey. Mimi nimesikia uko mbali ba. Daktari, habari?
Mambo vipi?
Fine, fine bro. Long time, long time.
Tumekuweka, tumekuweka.
Eh, umeniweka sana.
Unajua tumekuwa tukiongea tu sana.
Nimekaa bana kama an hour now.
Oh.
Yeah, I've been out there. I've been here for an hour now.
Oh.
Yeah, bro.
Anajua eyes, nini macho imerudi rudi ama anajua bado?
No, anajua bado. Anajua bado sioni hata kidogo.
Oh. Maana anakuanga kuna na mfanyakazi mwingine huko apart from hii compound ni kubwa sana. Eh,
Nyinyi ni akina nani? Tulia. Hapa ni kwangu. Nyinyi ni akina nani? Na mbona mna shoot?
kwani hujui huyu hadi?
Kwani hujui? Unijui?
Mmetoa wapi huu kipofu?
Unijui? Si kuna mtu hapa? Si kuna mtu hapa? Ama wewe ni nani?
Zingine mpya. Na nilishanunua.
Hapana, hapana.
Sasa sema amekutumia vinini za
Hapana.
Na kwa nini unanigonga?
Hapana, hapana. Ah, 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 sijagonga.
Ni nini? Ni nini unanigongea? Nini?
Ah, usipigane, msipigane, usipigane.
Unanigongea? Unanigongea nini? Wacha hiyo mwili yako yote.
Hapana, achana, usimpige hata kama umpendi, usimgonge.
Wacha gonge. Kwa nini?
There's so many things to be angry about. And my phone won't ring unless I call you out.
So welcome back guys to Hussein TV. Tumepatana, tumefika hapa sasa, tumetafuta a nice place tutulie, sababu alisema ako na surprise kwa daktari na tumefika, unamuona David ndio huyo hapa. So stay tuned guys, make sure kama huja subscribe, make sure ume subscribe, ume like, comment and ume share. So stay tuned tuone itakuwaje. So David, karibu bana.
Asante bro. Thank you.
Tumefika manze.
At least tutulie kidogo.
Eh,
Na sema daktari anafaa kweli ama?
oh, si kiti yake ndio hiyo.
Mm, kuna kitu? Oh, oh, sawa, okay.
Kiti yake ndio hiyo hapo.
Mm. So yuko mbali ama yuko within?
Ah, huyo atakuja tu, hiyo kiti ikiwa hapo atakaa mtu.
Mm. Okay.
Unajua alikuwa ameenda Nigeria mashughuli kidogo, ndio huwa ana move from one place to another, sababu anasaidia saidia wasee hapa na pale.
Okay. Yeah. Yeah.
So I think alikuwa ameenda Nigeria mashughuli fulani, but atakaa mtu in a few.
Mm. Umempigia simu hivi?
Eh, nilimshow akasema atatokea hivyo.
Muulize. Ah. Ah, okay.
Eh,
So tutamgoja kama how long hivi?
si sana, si nitamuita tu, nitamuita tu alafu atakaa.
Au utamuita? Okay. Oh, so hayuko mbali sana.
Eh, yuko mbali sana.
Okay.
Eh,
Mhm. Okay, acha tumgoje ngoje kidogo tuone kama atafika.
So umempangia mambo hapa na pale.
Eh, lazima si nilikwambia, nilikupromise lazima nimletee daktari zawadi hivi.
Eh, haina issue.
Yeah. Yeah, lazima nimpe daktari zawadi. Amefanya kazi poa bro.
Mm.
Mm, sana sana.
Hata mi nimebambika, at least mafans wanaridhika, wanaona progress ndio hii, Devi ako fit.
Mm. Mhm.
Unaona venye amenona ako sawa. Unajua alifikiria mambo imekuchemukia zaidi.
Ah, niko fiti. Ah, niko fiti. Sasa niko fiti bro. Umefanya mind yangu imesettle kabisa.
Mm.
Eh, sasa sina wasiwasi mingi.
Eh,
Kazi poa mmefanya vile ulikuwa umeahidi utanisaidia from the beginning.
eh, eh,
Umefanya kazi poa bro. Sasa hii mind yangu imetulia. At least appetite imerudi bana.
eh, manze.
Ah. Mm.
So tu ni venye umekaa hivi at least usettle mambo 1 2 3. Maisha kila kitu iko fiti ndio urudi job.
Yeah. So niko na few days.
Mm.
Tukishapatana na daktari vile tulisema, nikae kama siku 2 alafu mi nitaondoka bro. Bro. Oh.
Sasa unataka kuamka bro.
Hey, bro. Kwani huyu jamaa amefikaje?
Usitoroke. Huyu ndo daktari mkuu bro.
Eh.
Eh, tulia tu hapa chini, mambo itakuwa fresh.
Hey, hey. Mm.
Hujazoea hii maneno.
Eh, jo. Hey. Mimi nimesikia uko mbali ba. Daktari, habari?
Salama sana.
Uh.
Nisalimie tu.
Msalimie tu, haina mambo.
Hey, hey.
Yes.
Mm.
Aha.
Habari yako?
Nzuri, nzuri daktari.
Yes, hivyo ndio mi wanaingia. Nashukuru wewe ndio David.
Mimi ni David.
Nimefurahi sana kuona kijana yangu.
Haya.
Yeah.
Daktari, nikusumbue tu kidogo maybe pale, ningekaa hapa hivi ndio niweze kunasa sauti ndio watazamaji wangu. Devi ungekaa hapa hivi. Nikaa hapa karibu na daktari ndio niweze kuwanasa vizuri. Mm.
Yes. Ndio.
Karibu daktari, nimekuita na umekuja immediately.
Asante, asante.
Mm.
Nilikueleza unaponihitaji.
Mm.
Napatikana.
Ni kweli.
Yeah, na sasa nimekuja naona kijana yangu nafurahia, ingawaje anashtuka. David, salamia mzee.
Yes.
Salamia tu, sina shida.
Msalimie, ana maneno hii.
Yes, David, nafurahi sana kukuona.
Ah, yeah. Asante, asante.
Nashukuru sana kuona kijana yangu.
Asante, umefanya kazi mzuri sana.
Asante, asante.
Asante sana.
Yes.
Nimeshukuru sana.
Hussein, nimekuja maana umeniita. Sasa sijui, kwanza nimefurahi kuona David, na najua shughuli zote ziliko tulikuwa tumeziendeleza, na nashukuru kumuona mpaka naona sasa David macho inaona vizuri.
Naona vizuri kabisa kabisa.
So umeona, yes.
Kabisa. Nimeshukuru sana.
Hivyo ndivyo nafanya kazi, na mimi ni mzee, huwa sitanganyi.
Nimeshukuru sana daktari.
Nikikueleza fanya namna hii namna hii, kila kitu inakuwa salama. Ile kitu sipendi ni udanganyifu.
Kweli daktari. Asante sana daktari.
Yes.
Nimeshukuru sana.
Asante sana Hussein.
Ni kweli, karibu sana daktari.
Asante sana.
Unaona by the way mliconnect na daktari mkuu akakuchapia kazi safi.
Yes.
Ndio huyo hapa. Na pia mambo ya macho pia niliona pia kuna siku alikutengeneza tengeneza pia zaidi ukiwa hapa.
Yes.
Ulipata tu change kwa
Change ilikuwa abrupt, macho ikarudi perfectly.
Na hakukuwa huko. Na hakukuja US.
Hakuja, lakini kazi yake alifanya tu atakiwa huku. Ndio nilikuwa nimeshangaa bro.
Usishtuke bana, usishtuke, mambo iko sawa. So daktari, nimeshukuru kwa kufika. David alikuwa majuu. Unajua nimekuita tu abrupt sababu alisema akimbie kidogo, mambo yenye umefanya ni mzuri, na akasema hawezi kuacha hivyo. Unajua mkono mtupu haulambi. Na akasema daktari kwa sababu ameifanya haraka, atakimbia akuje, kwa sababu pia zile documents mahali tuziziacha, alisema kwa sababu umetengeneza mambo yake iko sawa, documents zimebaki na bibi ya brother yake, maybe atakuja aziangalie kama ziko sawa, achukue aende nazo ndio zikue kwa mikono yake.
Yes, daktari.
Ile kitu ningeweza kumweleza, ile kazi ulipa Hussein mpaka Hussein akaweza kunifikia, nimeifanya na roho moja, na mpaka ile nyumba niliibariki.
Yes, daktari.
Tulifanya maombi, hata huyo atakueleza, ama kama umekuwa ukifuatilia pia ni vizuri uone. Na kusema ukweli pale David,
Yes.
tungesileki pale walikuwa wanaenda kuandaa kaburi,
Kweli.
tungepokea David akiwa kwa jeneza, kazi ni kumzika. Lakini ulifanya vizuri kusema Hussein tukutane haraka before, na Hussein shahidi, maana ile boma yako yule mwanamke sio mwanamke rahisi rahisi. Lakini vile nilikuja nilituliza maneno, maana nilipata mpaka amesika vitu mifupa vya fisi, na unajua kupata fisi area hii inakuwa ngumu, sijui kama unanielewa.
Ni ngumu sana kweli. Kweli kweli, nakuelewa daktari.
Kando na hiyo, tukaenda mpaka pale kwa shamba, kuna vitu vilikuwa vimesikwa ambavyo sasa vilikuwa vinahesabiwa masiku siku yako wewe kufa sasa, ambapo singeweza kueleza Hussein wakati hiyo, maana niliona wameshtuka.
Oh. Oh.
Najua ni kazi nafanya na sio kila mtu ako na ujasiri wa ile kazi, so sasa singeweza kuweka mambo wazi, lakini vile umekuja na nashukuru sana, kila kitu David iko sawa, nimekukafa na nimekuwekea kinga, hakuna kitu kitatokea.
Kweli kweli kweli. Kweli daktari. Asante daktari. Asante daktari. Asante daktari.
Ushauri tu kidogo naweza nikakueleza, maana vijana mko na mambo mingi, na unakapopata msichana
Yes. Kweli. Kweli.
kwa kuangalia mtazamo wako unatamani sasa umuone kwa nyumba bila kuangalia mpaka ground. Mpaka ground ni kitu ya maana sana.
Okay.
Chunguza msichana misingi ya kwao, maana labda amezaliwa kwa misingi isiyo ya kiungu, sio misingi ya kikawaida, lakini shida ni macho.
Okay. Kweli kweli.
Ukishaona unatamani.
Kweli.
Sasa tafadhali, hata hapo nje na advice vijana, hata wewe Hussein, kabla hujaoa ama kama umeoa ni vizuri, lakini ni vizuri kuangalia unaoa kutoka wapi. Usiende tu kwa tamaa ya mwili, maana tumesika vijana wengi kwa sababu ya tamaa ya mwili. Kuna vitoto vimesaliwa vimemiliki ile uchawi, sijui kama mnanielewa.
Kweli, nakuelewa daktari.
Nakuelewa daktari.
Na utakuta kwa sababu unampenda ama anakupenda, anaifanya kwa siri, utakuja kugundua maybe mkiwa na 50 years. Just imagine hiyo 50 years, Mambo ni ngapi?
Yes, daktari. Kweli kweli. Mawili.
Ile ndoa isambaratike na unaona ume waste 50 years.
Yes.
Sasa ni vizuri unaweka vitu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Daktari. Kweli daktari.
Na tafadhali, hata kama uko nje, mimi naweza sema sasa kama Hussein, ile bibi wewe utaenda tafuta, usiogope. Wewe tafuta picha yake nitumie, nifanye scanning, nikueleze.
Okay. Okay, daktari.
Nitakupa maana siwezi taka uumie tena.
Kweli daktari. Asante daktari.
Lakini kwa sasa tulia, fikiria vizuri ndio uchague vizuri. Utakapofika ile muda ya kuchagua, chukua tu picha, patia Hussein aniambie hii ni bibi David amepata.
Nimeshukuru daktari.
Nifanye scanning yangu nikueleze, maana sipendi ukora ukora.
Kweli daktari.
Yes.
Asante sana daktari.
Karibu sana.
Asante kwa mawaidha daktari.
Yes.
Umepatana na daktari ndio huyu sasa.
So daktari, kwa mambo mazuri umefanya, ingeenda hivyo.
Yes.
Lazima ningetafuta vile naweza kushukuru kwa njia nyingine.
Yes.
Si kwa mdomo tu, lakini kuna kitu kidogo nilikutafutia mahali inafaa ni kushukuru nayo, si ya mdomo tu, lakini nimpatie daktari at least fare pia kurudi.
Nikukatise kidogo. Nikukatise kidogo, maana mimi watu wengi wananipigia simu wananieleza.
Yes, daktari.
Daktari, wewe naona unasaidia Wakenya sana.
Kweli.
Unasaidia Wakenya wakiwa ng'ambo, unawasaidia wanaongezwa mishahara, unawasaidia wakiwa huku. Mi nataka nieleze hapo hivi wale wanatazama television yako.
Yes.
Mimi sichagui rangi, mahali unatoka. Mimi shida ile imenipata ndio ile na deal naye.
Yes, daktari.
Kama saa hii nimeeleza nimetoka mimi in fact vile ulinipigia nikakwambia niko mbali.
Yes.
Nimekuwa Nigeria. Kuna kazi nilienda usiku. Kazi yangu mimi nafanya usiku sana. Na nafanya mambo mingi Tanzania, Congo. Sasa kama uko hapo na unasema nasaidia Wakenya, utakuwa unadanganya, maana mimi mambo mingi nafanya kando ya kamera. Nafanya mambo mingi sana, vitu zingine hata nili Hussein, siku moja nitakubeba na nguvu zangu twende. Uone ile kazi nafanya, uoneshe watu, maana mimi si yule mtu wa namna hii. Yes. Asante sana.
Asante sana daktari kwa kukuja. Unajua venye nilikuita hata mimi nilikuwa nasema hey, utamake kweli. Unajua ulisema tu abrupt unarudi. Na daktari unajua pia si mtu mwenye ako available rahisi hivyo.
Yes.
Ako busy hapa na pale, mambo yake, anasaidia watu hapo nje.
Kweli.
Na nikasema kwa sababu ile respect yenye ako nayo na mimi, akaniambia atakuja.
Yes. Ndio akaamua. Okay.
Na kwa sababu ya nguvu zake unaona huyu anaweza kuja masaa yoyote, inakuwa rahisi pia kufanya kazi.
Ah, ndio shangaa haraka haraka amefika. Ah, amefika hata bila sikujua.
So shukran bro, mimi nimeshukuru by the way, hii safari tumetembea nayo for long.
So, yes.
Na hiyo trust, unajua mtu kukutrust akwambie fuatilia vitu zangu, mimi niko mbali, fuatilia vitu zangu bro, nimekuachia wewe na mtu fulani, make sure vitu zangu zimerudi.
It's a long time, yeah. Yeah, bro. Yes. Yeah.
Hiyo ni a very big trust in my channel of which I appreciate.
I trusted you. I trusted you bro and you've done a good job. I really appreciate bro.
Shukran sana.
Nilikuwa nasikia tu before from other people lakini nimeprove you're doing a good job bro. Yeah, thank you very much.
Sasa jambo lingine David,
Yeah. Yes, daktari.
maana nakueleza na uchungu.
Yes.
Mimi kando na kuwa daktari nina ubinadamu na mimi ni mzee.
Ndio daktari. Yes.
Yule mtoto wako ambayo bibi yako alikuwa anasingizia ni yako, si yako.
Yes, daktari. Oh,
Yule mtoto Hussein atakueleza, lakini kwa maana huko hapa ni vizuri nikuelezee.
yes.
Yule mtoto alisaliwa na ndugu yake, si ni kweli? Brother yake.
Kweli. Nilikuwa nimekuvutia kidogo.
Yeah. Ulikuwa umeniguzia guzia kidogo, kumbe ni kweli kabisa.
Na ile kitu mimi sitaki pale David, maana umerudi.
Yes, daktari. Yes, daktari.
Sitaki vujo na kile vitu kama hiyo viliendelea, maana huyo mwanamke alikuwa ameweka ile boma kwa miungu fulani ambayo nilivunja vunja kupitia jina la Yesu pia.
Yes.
Sasa usipeleke vujo mahali pale, maana amani nilishairudisha. Sisi wazee unaweza lea mtoto mpaka anaoa ndio unaelezwa ile si damu yako.
Yes, kweli.
Na mtoto ni baraka.
Mimi kama mzee singesema ati sasa huyo mtoto maana si wa David akatwe ama unyongwe ama afukuzwe.
Watoto ni wa kila mtu.
Mtoto, yes, mtoto alizaliwa alijipata mahali pale na ni baraka wa Mwenyezi Mungu.
Kweli. Kweli. Yes, na ni baraka. Kweli.
Sasa tafadhali vile umekuja na document na gari zilirudi vile ulielezana na yes, nikashughulikia hizo vitu zote na kila kitu chote chako sasa kiko mikononi mwako, na sio wewe tu, mimi nasaidia watu wengi.
Sawa. Nimeshukuru sana daktari. Asante daktari. Nimeshukuru sana.
Kama kuna shida kama hiyo, mimi natatua vizuri sana bila mapendeleo na huwa siegemei.
Yes. Yes. Okay.
Mimi ni mtu ya straight forward.
Yes.
Yes.
Asante. Nimeshukuru sana daktari.
Karibu sana.
Sasa ndio maana nilikuwa nasema kwa hii kazi yote nzuri umefanya, niko na zawadi hapa ningependa kukupea. Hata kama ni kidogo lakini utachukulia hivyo. Baadaye tutajua tutaongeza nini daktari.
Oh, kuna zawadi mimi ni vizuri weka wazi.
Sasa hii ni zawadi yako daktari. Yeah, hii ni zawadi yako kwa hii ni zawadi yako daktari.
Hey,
Asante daktari.
kijana yangu, mimi ile kitu naweza sema Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana. Asante sana. Yes. Asante daktari.
Wacha nikuse hiki kipara.
Asante, asante daktari.
Yes, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante daktari.
Pahali unapita kila kitu milango ifunguke, na hakuna kifo wala kisa wala washerati watakao kuandama.
Asante daktari. Yes. Mungu akubariki.
Asante, asante sana kijana yangu.
Asante sana daktari. Asante sana daktari.
Yes, asante.
Sasa Mungu akubariki. Asante.
Sasa Hussein, unajua mimi ni mzee na naona kuna hasota hapa kwa vizuri tu bila hata kujua ni ngapi na kukabidhi.
Yes.
Maana wewe ni kijana mdogo bado unalea na kazi naifanya kwa hiari.
Lakini daktari si wamekupatia?
Maana David huwa silipisi, lakini kitu umepatiwa na mtoto huwezi kataa.
Yes, daktari. Yes, daktari. Yes, daktari.
Ndio maana nikasema nimeikabidhi hapa kwa roho safi.
Yes.
Yes, maana mimi nimeifanya kazi kwa roho moja.
Asante.
Nashukuru kusikia mambo yako iko salama.
Asante.
Hiyo ndio furaha yangu kama mzee.
Nimeshukuru sana daktari. Nimeshukuru sana.
Asante Hussein. Sasa hiyo, yes,
Sasa daktari, hizi pesa unajua kazi umefanya pia ni mzuri.
nashukuru pia.
Na hii pesa unajua kikwetu wanasemanga ukipewa pesa yenye imepewa na mtu mwingine unafaa unarudisha mkono kidogo.
Yes,
Sasa mi ningependa bila kuhesabu nikate hivi yangu nikupe hii.
yes. Sasa rudisha kwa mkono mwingine hii.
Hii iko yangu.
Asante, asante.
So guys wanaangalia. Shukran sana manze Devi.
Mungu abariki.
Asante, asante.
Waseme ni pesa fake. Unajua kuna mtu anakuja hapa aseme
Ah, ni real money bro, ni real, ni real, ni real.
aseme ni makaratasi tu.
Ni real, si karatasi, ni real money, real money.
Daktari, unajua anasema ulipewa makaratasi sasa pale kwa compensation walimalize.
Sasa mzee akaenda kutafuta hasupu.
Yes. Mzee atafute kasupu,
Asante sana kijana.
Cameraman umeonyesha ni pesa ya ukweli.
akule, mzee akule nyama leo vizuri.
Yes, yeah.
Ah, yes, daktari. Nimeshukuru sana.
Sasa
Hata hazitoshei kwa mfuko bwana. Kwani ni ngapi?
Hazitoshei kwa mfuko? Ah, ni pesa kidogo tu bro.
Hii inakaa ni
Ingiza kwa mfuko.
yes.
Itatoshea.
Ai.
Yes.
Hey, shukran Devi manze. Safari imekuwa mrefu lakini
It's been a long time bro, lakini the objective imekuwa achieved. Yeah, at least mambo imekuwa unveiled, zile zilikuwa zimejificha. At the same time mali yangu imerudi. Nimeshukuru sana. Macho ilikuwa inanisumbua, sasa hii iko sawa. So kila kitu imesortiwa. Nimeshukuru sana. Hussein, I trust you now. Yeah, nilikuwa nasikia tu kwa watu wengine lakini unafanya kazi poa.
Shukran manze. Hiyo ndo kazi yetu bro.
Yeah, God bless you bro.
Shukran.
Okay.
So guys, mmeona venye kumekuwa. Devi amepeana kazawadi pale. Hii si zawadi peke yake yenye ametupea. Hii ni yenye ameita tu daktari hapa akasema anataka ampeka kitu kwa sababu kuna mambo yenye walifanya maybe mengi behind the cameras, yeye na daktari. Lakini I'm sure ilikugharimu kidogo.
Yeah, lazima bro. Lazima bro. Lakini kujitolea, unajua ukiamua kufanya kitu hauangalii gharama yake, unaangalia mwishowe utafikia wapi. Yeah, so hiyo ndio ilikuwa kitu ilikuwa ni sort na nimeisort. Gharama ingine hiyo ni baadaye. Yes bro.
So shukran manzee kwa kutupatia hiyo opportunity. Tumefika hapa, tumepush manzee mpaka umepata kila kitu tu, daktari ameunveil everything.
Na mimi nashukuru sana daktari.
Yes.
Uweze kusaidia watu huko nje, usiwaachilie.
Asante. Asante sana.
Kwa sababu kuna wale wenye wana reach out wanasema daktari maybe ako busy nini na nini. Hapana, make sure umemtafuta masaa, ukipatana na yeye una make sure umeongea naye. Kama unapenda kuambiaje?
Kuna kitu ningeweza kueleza. Unajua shida hii haiwa haibishe mlango. Wakati tu yeyote unasikia tu unahitaji kuona daktari, mimi simu yangu unaweza piga wakati wowote, maana niko hapo kusaidia. Sasa usiseme mzee amelala, we piga simu, nikishika tutasaidiana kuanzia hapo.
Okay. Asante.
Yes.
Asante sana.
Na mara nyingi nikipata hata umejaribu kunitafuta huwa najaribu, umenitafuta labda sijashika simu.
Yes.
Unajua wasee pia tuko na mambo mengi.
Wakati mwingine uko busy kidogo.
Huwa nahakikisha kabisa nimefuatilia ile simu, nitapika, nitakolo paka.
Yes.
Lazima nitakolo paka na tuweze kuzungumza.
Yes, daktari.
Asante.
Asante sana.
Na tafadhali usiende kabla hujapiga magoti hapa nikuombee.
Aha.
Yes.
Nitapiga kweli kweli.
Ile tushukuru Mwenyezi Mungu maana si kawaida.
Kweli kweli. Kweli daktari.
Kweli tusimame sasa.
Kweli daktari. Mimi nafaa kupiga goti kidogo.
Sasa piga magoti hapa.
Okay, daktari.
Yes, nataka nikuombee.
Mhm.
Yes, sasa tuamini na tuombe.
Yes, daktari.
Baba Mungu ni asante kwa kuwa mwaminifu na mtetezi. Jehova, ulisema tunapokuita Baba unaonekana, na neno lako linasema vizuri ya kwamba tubishe mlango utatufungulia. Baba, tumebisha, tumeona mkono wako. Sisi ni nani tusikurudishie shukurani, maana umetenda. Pokea hizi sifa, maana ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Amen.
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 Yes, asante.
Amen. Asante sana daktari.
Yes, asante.
Mungu akubariki daktari. Asante sana.
Yes.
Asante.
Sasa mimi unajua wewe Hussein, wewe tutakuja kwa sana, maana wewe unaniitanga na niko kazi,
Yes. Mhm.
Pole daktari.
lakini kwa ile heshima lazima nikuje. Kwanza vile nilisikia ni David, nilisema asante. Sasa kwa sababu ya masaa, naomba niondoke niende nimalizie kazi, halafu tutawasiliana huko.
Mhm.
Sawa daktari.
Kijana yangu ubaki salama.
Asante sana daktari.
Hussein, asante, asante, asante.
Mungu akubariki na usafiri salama.
Usishtuke hii mambo bro. Huyu ndo daktari, unajua huyu hizo nguvu zake ndo zinasaidiana sana.
Okay.
Sasa
Lakini anashtua bro. Hivyo ndio huwa anakuja.
hivyo ndio anakujanga tu.
Hey, no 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 no. Hey, amenisikia bwana.
Anakushtua sana.
Nashangaa huyu jamaa anapotea aje bro.
Oh.
Hey.
So hivyo ndio ameenda, nikaa alikuwa busy kidogo. So unasikia ile respect yenye ako nayo na mimi, nikimuita anakuja.
Okay, okay. Okay, okay.
Eh.
Mhm. Okay.
So thank you guys for watching. Thanks for everything. Thanks for the support guys, for the comments. Mmekuwa mkifuatilia, watu wamekuwa wakifuatilia bana, unajua unaendeleaje bro.
Yeah, yes.
People are so caring pale hivyo. My community iko fiti kabisa.
Lakini bro si unaelewa kwanza ningepotea kidogo jo, hiyo mambo ni mazito bro, ilikuwa mazito.
Na mimi na understand. Uh, uh,
Lazima ningepotea kwanza kidogo, halafu nirudi kama at least nimekuwa energized kidogo bro.
ni kweli.
Yes.
So guys, thanks for watching. Mzidi kutupatia kazi pale manze. Mkitoka majuu mtu reach out mtuambie nataka Hussein umsaidie hivi na hivi, basi mimi nitakuja nikushike mkono tutembee kwa wewe in that narrow path ama the good path yenye utakuwa unaendelea, mambo yako inaendelea. So wenye subscribe pale, make sure umesubscribe, comment, like na ushare kwa watu wengi vile unaweza, na tutasema shukran for that. Let's make a big channel that will support all of us, au sio?
Thank you bro.
Adios.
Be blessed.
Stay tuned.